Kama kawa kama kawaida, hii ikiwa ni sehemu ya 12 ya Chain of Love. Katika sehemu ya 11 tuliacha ugomvi kati ya Joel na Mariam ukiendelea, la baada ya Mariam kumfuta na mke wa jirani yake, lakini tulimwacha Jimmy akiwa katika mahaba mazito na mwanadada Vicky, na hata baada ya kuipokea simu hiyo ya Helen aliweza kuyasikia mahaba hayo. Tulimwacha Ima akiwa na Madam katika restaurant. Ilikuwaje? Tuachane na hao. Katika hii sehemu ya 12 tutaanza na Faruk, shemeji yake Mima au mume wa Mariam, pale tulipomwacha mara baada ya kushindwa kupiga show kwa Mima aliyekuwa akimtega na kutaka kuyajua ukweli kuhusiana na yale ambayo Mariam alikuwa akimueleza. Kama kawaida, hapa ni studio za Simulizi Mix na Simulizi Mix Entertainment ndio waandaji wa simulizi hii. Mimi nikiwa ni DON, lakini mtunzi akiwa ni Hans Maslin. Ni katika YouTube ya channel ya Simulizi Mix utaweza kuipata sehemu ya kwanza mpaka ya 11, na pia sehemu zote zinazofuata utaweza kuzipata kupitia hapa hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Upande wa Faruk, usingizi ulikuwa hauji kabisa. Mawazo yake yote yalikuwa kwa mpenzi wake, yaani mke wake. Alijutia ni kwa nini alimsababishia mpaka akapelekea aondoke usiku ule hadi kufikia usiku mwingine asirejee. Hakupata jibu. Alibaki amejikunyata kama kinda la ndege aliyeloweshwa na maji. Alishika tamaa. Kila alipojaribu kumtafuta mkewe simuni hakuwa akipatikana. Kibaya zaidi, hata kule kazini kwake hakuwepo kabisa, na rafiki yake Mima alithibitisha hilo. Alibaki akimwomba tu muumba wake kuwa mkewe huyo awe salama. Akafungulia redio ili usiku huo usiwe mrefu. Akiwa hana habari na idhaa ile aliyoiweka, kuna kitu alikisikia kikamfanya awe makini kusikiliza. Japo hakujua mwanzo wake, lakini pale aliposikia palimpendeza sana. Basi kama wewe ni muhanga wa tatizo hili linalowakumba vijana wengi na wanandoa wengi, yaani karibia 90% ya wanaume nchini, basi usisite kumfuata dokta aweze kukupa mbinu na tiba mbadala ya kuweza kuondokana na tatizo hilo. Kama mkeo hafiki kileleni au unawahi kumaliza tendo, ndugu yangu, bado hujafaidi utamu wenyewe wa tendo la ndoa. Basi utacheki na dokta kwa namba hizi. Faruk hakutaka kupoteza muda, akaandaa simu yake vizuri kwa ajili ya kusikiliza zile namba. Akazinakili baada ya kutajwa na kuzisave kabisa katika simu yake. Ni miaka mingi alishakata tamaa ya kuweza tatizo lake kuondoka, maana alihangaika kwa kujitibu kwa siri kutumia dawa alizokuwa akielekezwa na watu bila kueleza tatizo lake kwa madai ya kuona aibu bila ya mafanikio. Ikabidi akubaliane na mapungufu yake, yaani kuwahi kufika na kushindwa kurudia tendo. Asubuhi na mapema, gari aina ya Mercedes Benz ikapaki mwishoni mwa kituo kuelekea Mbagala, maeneo ya Uhasibu. Ndani ya gari ile kuna watu wawili wanaendelea na mazungumzo. Baby, take care. Mimi wacha niende bandarini then baadaye nitakufuata, au sio? Mwanaume mwenye asili ya Kiarabu akazungumza akiushika mkono wa mwanamke mwenye asili ya shombe shombe kabla ya kumwinamisha kichwa chake na kumbusu mdomoni. Wakakutanisha vinywa vyao. Dakika moja ilitosha kwa wawili hao kukorogana vinywa vyao na ndimi zao sambamba na kuzinyonya. Wakaachiana. No baby, nitakodi taxi. Nisikusumbue. Mwanadada yule alizungumza akiachia tabasamu pana mbele ya mwanaume yule huku akishikashika shingo yake kwa kuichezea. Mimi sitaki uteseke bwana. Ndio maana sikutaka useme mbali na Jili mara baada ya kuoa. Najua baby, lakini usijali nitafika tu. Okay, basi take care. Hakikisha unachukua taxi ni usalama wako, okay? Mwanaume yule akazungumza akitoa kibunda cha pesa na kumkabidhi mwanadada. Usijali mume wangu. Akazungumza mwanadada huku akiachia tabasamu pana na kuzipokea pesa zile. Akamwachia busu la shavu mwanaume huyo, kisha akaufungua mlango. Akaitoa miguu yake nje ya gari hiyo na kutoka ndani humo, akafunga mlango. Gari ikaondoka na yeye akaanza kuzipiga hatua kuelekea lango la kuingia chuoni.
Akiwa njiani akafungua mkoba wake na kutoka na laini ya simu. Akaichukua simu yake ya laini mbili na kuipachika ile laini sehemu iliyo wazi baada ya kuizima. Akaiwasha. Baada ya mtandao kukaa sawa, akatafuta namba kutokea kwenye laini ile, akairuhusu simu kupiga namba zile. Akaiweka simu hiyo sikioni. Sasa alifikia lango la kuingia chuoni na kuzama ndani. Simu ile sikioni mwake ilikuwa ikiita. Kusikika kwa simu ile ikiita kwenye masikio ya mwanadada yule ilikuwa ni matokeo ya simu ya kijana Jimmy kuita kwa nguvu. Mlio ule ule wa simu hiyo ulimshtua Jimmy aliye hoi usingizini. Akaamka. Pembeni yake mwanadamu mwenye asili ya Kiarabu Vicky alikuwa mbali akiuvuta usingizi. Walikuwa watupu kama walivyozaliwa. Akaichukua simu ile, aliyatoa macho baada ya kumgundua mpigaji wa simu hiyo. Saliha, akajisemea kwa sauti ya chini akiitazama simu hiyo iliyokuwa ikiingia. Akaipokea simu ile na kuzungumza kwa sauti ya chini iliyotokea kwa kibezi. Halo. Bado umelala? Sauti upande wa pili ikahoji huku hatua za kutembea zikisikika. Ah, ndo kwanza umeniamsha. Leo na kipindi saa ngapi? Oh, saa 8. Oh, ndio maana mimi mwenzio nipo chuoni hapa. Mbona umewahi sana? Ah, jana presentation iligailishwa kwa iko leo ndio maana nimewahi. Oh, all the best. Thank you darling. Ila baadaye tumeet. Afu najua di mimi sipafahamu kwako. Ah, kwangu pa kawaida tu. Hamna, mimi ninachotaka nipajue kwako. Ikiwezekana tuende mbali zaidi. Nijuane hata na ndugu zako. Si unajua nina future na wewe. Usijali, nitafanya hivyo. Okay, love you dear. Asante. Ha? Ndio jibu gani hilo? Oh, me too. Jimmy akazungumza huku akimpiga jicho Vicky. Alikuwa bado amelala. Nafurahi na nafarijika sana napokuona unanipenda. Hivi una pesa ya chai? Ya, ninayo. Okay, ukifika chuo nione basi. Usijali. Poa, baadaye. Simu ikakata. Oh, baby. Vicky pale kitandani akaita huku akijinyoosha sambamba na kuachia sauti ya ukelele wa mnyosho huo. Yes baby. Jimmy akaitika huku akiweka simu pembeni na kumwachia busu akimkumbatia. Kumbatio hilo liliibua mambo mengine yaliyopelekea kwenye romance zito. Hapa bahali ya Jimmy, pale mahali ya Saliha. Inaonekana Saliha ni mke wa mtu. Sasa leo hii anasema kwamba anataka kufahamu Jimmy anapoishi na ikiwezekana eti afahamike mpaka kwa ndugu zake, na akidai kuwa eti ana future na Jimmy. Ili hali tumesikia kwamba eti mume wake baada ya kumuoa hakutaka hata asome mbali na mji huo. Ilikuwaje mpaka Saliha anayafanya yote haya? Mimi na wewe tukutane katika sehemu inayofuata, tutaweza kupata jibu la swali hili. Ni nini hicho hasa kinachomfanya Saliha awe na Jimmy ili hali ya kuwa kaolewa na hata kusema kwamba ana future na Jimmy afahamike hata kwa ndugu zake? Ni noma juu ya noma. Hapa ni kutoka studio za Simulizi Mix, lakini pia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix utaweza kuipata simulizi hii bomba sana kutoka mwanzo, na mwendelezo wake pia utaweza kupata kupitia channel hiyo hiyo ya Simulizi Mix. Lakini pia simulizi nyingi sana sana ikiwemo Nilivyoponzwa na Sauti Yangu, simulizi inaendelea sasa hivi ikiwa imesimuliwa na Bwana Felix Mwenda, lakini mtunzi akiwa ni huyu huyu mkali wenu Hans Maslin. Mimi na wewe katika sehemu ya 13 tukiwa tunaendelea na Chain of Love, yani mnyororo wa mapenzi, mapenzi baada ya mapenzi.